Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Upande mmoja ikatoa miaka 10 rais na upande wa pili ikamtoa rais kama huyo kwa muda miaka 10. Nafikiria itaondosha maneno mengi. Zanzibar tuna tatizo moja, watu kama wakishafariki tunawasahau. Alikuja aliishi hapa Kikwajuni tena bondeni. Hapo Tea Room ndio ilikuwa pahala ambao alikuja akapanga. Na mara nyingi wanasiasa kama wazuri umri wao unakuwa mfupi, sijui kwa nini. Katika watu waliomsaidia, kwa sababu mimi nilipoingia kwenye nafasi za ubunge nimegombea, hohe ha ilikuwa aenziwe na itafutwe sehemu maalum ya kuwekwa makumbusho ya watu kama hawa ambao umefanya naye ma appointment na kadhalika. Kwenye chama jamani, hakuna appointment. Kuna minong'ono mingi kuingia kwa Mama Samia na hakuna jambo lolote alofanya baya mpaka sasa hivi. Lakini sijui habari zao wako wapi na wanafanya nini, na sijaona tena hata katika mitaa. Sasa sijui kwa kweli hili nalo vile vile ni tatizo.
Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Hayo mimi ninapomfahamu Dr. Omar, kwa kweli watu wengi hawajui huyu alipotoka huko kwenye masomo yake Ulaya, alikuja aliishi hapa Kikwajuni tena bondeni. Hapo Tea Room ndio ilikuwa pahala ambao alikuja akapanga, na tulianza kujua tangu wakati huo. Na Dr. Omar ni kindakindaki Mzanzibari na anaelewa matatizo yetu na ni mwanasiasa kwa ufupi. Na mara nyingi wanasiasa kama wazuri umri wao unakuwa mfupi, sijui kwa nini. Lakini kwa kweli namwombea Mungu amrehemu katika watu waliomsaidia, kwa sababu mimi nilipoingia kwenye nafasi za ubunge nimegombea, hohe ha ilikuwa sina mbele sina nyuma, sina msimamo wote wa kisiasa, sijui nikamwone nani anisaidie vipi. Lakini kwa busara zake Dr. Omar aliniita, nakumbuka mara ya kwanza aliniita hapa Bosnia hapa, na bahati nzuri nikasema kama huyu ni mwanasiasa wa Kizanzibari. Nilipokwenda kule nikamkuta wakati huo shehe alikuwa Msuri, tulikuwa naye mwenyekiti wa chama cha jimbo letu Mzee Omari na kadhalika. Tumekaa akatualika kula na tumefanya get together pamoja. Kwa kweli tukaanza kujuana kwa karibu wakati huo. Halafu mara nyingi wakati nagombea alikuwa ananiita mimi kwake kule Kwerekwe, hata hapa kama kuna tatizo lolote, nakumbuka hata alinisaidia kwa mambo madogo madogo na mawazo ya kuniongoza nielekee sehemu nzuri katika kupata ushindi wetu. Kwa kweli namshukuru sana na namwombea Mwenyezi Mungu amrehemu kwa alipo. Lakini sisi Zanzibar tuna tatizo moja, watu kama wakishafariki tunawasahau. Sasa hili nafikiria ni mapungufu, na tusisahau hao waliokuweko katika viti sasa hivi nao watakuja kukutana na mambo kama haya. Tumeona mifano mingi huko nyuma, lakini nafikiria aenziwe na itafutwe sehemu maalum ya kuwekwa makumbusho ya watu kama hawa ambao waliweka historia, na si yeye tu. Tuna watu kama kina Bititi hao, tuna watu kama kina Mzee Rashid Mfaume Kawawa, kuna watu kama hao ambao mashuhuri. Kwa mfano kama Mzee Kawawa sasa hivi, kama si mwanawe kuweko katika uongozi, basi jina lake lilikuwa lishakufa na halisikiki tena. Kwa hivyo nafikiria tafute utaratibu mzuri, kila mwaka tuwakumbuke watu walioweka historia katika visiwa vyetu na bara letu. Unajua baada ya kufariki ile, nakumbuka mkewe naye vile vile tuliwahi kukutana mara moja mbili na mwanawe fulani hivi, lakini sijui habari zao wako wapi na wanafanya nini, na sijaona tena hata katika mitaa. Sasa sijui kwa kweli hili nalo vile vile ni tatizo. Nafikiria tupate habari zao, na ikiwezekana na nyie mkafanye mahojiano nao na mhisi mtoe zile hisia zao ambao wanahisi kutokana na hali ya wazee wake. Sijui kama wamo, lakini siwajui kwa kweli, lakini nadhani hamna hata mwanawe mmoja ambao aliingia katika ulingo wa siasa. Angelikuweko nadhani tungeanza kuwasikia na kuona, lakini nafikiria kama hawamo au sijui, labda wenzangu wanajua zaidi kuhusu hilo. Najua kawaida wenzetu waheshimiwa wastaafu, kwa sababu kumwandaa mheshimiwa wa kweli kweli hasa ambaye atakuja kusaidia katika masuala ya siasa na nchi, kuna gharama nyingi ambazo zinafanyika huko nyuma, kwa sababu hawa watu kuandaa kwao tunawapeleka kwenye umoja vijana, na kuna gharama wakati huo tukipewa uniform za umoja vijana, tukichezeshwa magwaride, tulipelekwa sehemu mbalimbali, maana hata Inapokuja uamuzi kwamba huyu anafaa kupewa uheshimiwa, basi ujue amepita kwenye matanuri mengi. Sasa hivi utaratibu unaona kama haupo, na mara nyingi waheshimiwa hawa ambao walikuweko katika mfumo wetu wa kiserikali na kichama, wanapoondoka hawazungumzi pala, hawaalikwi, wala akitaka fursa ya kwenda kuona viongozi walikuweko, inakuwa maswala yanakuwa magumu, na kawaida inakuwa vigumu kwenda kumuona. Hata ukiamua kwenda tuseme chamani, unataka kumuona, jamani, nataka kumuona mtu fulani, swala la kwanza hata ukijitambulisha kamili kwa mbunge mstaafu kwamba na shida kumuona mwenyewe binafsi, atakwambia umefanya naye ma appointment na kadhalika. Kwenye chama jamani, hakuna appointment. Mwanachama akatoka akitaka kuona kiongozi wake haruhusiwe kufanya hivyo. Maana mimi wakati mwingine na bahati na kwenda Dodoma kutembea, na nikiwa na hamu ya kuona viongozi wenzangu ambao tulikuwa nao. Kwa mfano, mara mwisho nilimtembelea Mheshimiwa Abraman Kinana, haikuwa issue, na kufika mlangoni kajitambulisha na nikaulizwa unapajua ofisi yake? Sipajui, nikapewa na mtu akupeleka ofisini. Kwa hivyo utaratibu wa chama nafikiria ungekuja tukarudi kama tulipokuwa asili kule, na tukatafuta utaratibu mzuri ya kuwafikia viongozi wetu wakati wote tunapowahitaji. Na unajua Mama Samia mimi sikufanya naye kazi, lakini nimeanza kumfahamu muda mrefu kabla hata sisi na, mimi na yeye hatujawa viongozi. Tuliwahi kukutana mara mbili tatu, lakini Mama Samia kwa kweli ametufungua macho baada ya kuwa kiongozi. Kwanza nataka kusema Zanzibar ina historia na Wazanzibari wengi wanatengeneza historia bila wao kujua. Mama Samia ni mwanamke wa mwanzo katika Afrika Mashariki kuwa rais wa Tanzania, na njia alizopita Mama Samia alipitishwa kikatiba, lakini kuna mambo yanaanza kujitokeza sasa hivi. Nafikiria tungerudi kwenye katiba yetu ya Muungano, nafikiria tungefanya utaratibu, maanake kuna minong'ono mingi kuingia kwa Mama Samia na hakuna jambo lolote alilofanya baya mpaka sasa hivi. Kwa kweli pale kwenye mapungufu Mama Samia kaeka sawa, na kuna mambo mengi yamefanyika, lakini naona kama watu wanataka kumviza. Lakini nafikiria ili kuepukana na matatizo haya, nafikiria katiba ingefanyiwa marekebisho na tukatizama ni jinsi gani upande mmoja ikatoa miaka 10 rais na upande wa pili ikamtoa rais kama huyo kwa muda miaka 10. Nafikiria itaondosha maneno mengi. Kuingia kwa Mama Samia kwa kweli imeibua mambo mengi ambayo tulikuwa hatuyajui. Kwa kweli nafikiria hilo lifanyike, na nafikiria apewe fursa, kwa sababu rais ana uwezo wa kumchagua gavana, ana uwezo wa kumchagua mkuu wa usalama, mkuu wa majeshi na kadhalika. Naona kwake kama hili kutokana sijui kwa nini halikuwepo, nafikiria na fursa hizi rais angezipata kikamilifu ili tuboreshe mwenendo mzima muungano wetu.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.